Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Ni mimi tena Mwakidudu Hassan Sauti. Hii ni TV Maarifa inaendelea na msururu wake wa vipindi vyake vya kuelimisha jamii katika dini na katika elimu tofauti tofauti za jamii. Leo hii ikiwa ni siku ya Ijumaa, tarehe ni 13 mwezi wa 12 Disemba mwaka 2019, sawa sawa na siku ya 16 mwezi wa Rabiul Akhir, ni mwezi wa 4 katika kalenda ya Kiislam mwaka 1441 Hijiria. Siku hii ya leo tuna bahati kubwa sana, tumetembelea kijiji cha Muhaka, inaitwa Muhaka Zengwa. Kwa wale wanaojua barabara ya Lungalunga Likoni Road, ukifika Mwabungo unaingia ndani upande wa magharibi, basi unafika sehemu inaitwa Muhaka Zengwa. Sehemu hii sisi nimekuja ili makusudi nije nisome nipate elimu, kwa sababu hata mimi ninasoma mpaka sasa, na elimu kama hizi ni bora kuwekwa kwa sababu ya vizazi vitakavyokuja. Kuna mambo yatapotea. Nafikiri tunavyoona Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Mungu haipotezi elimu kuing'oa kama anavyong'oa kitu chengine, bali elimu inamalizika, inapotea kwa kuondoka wanachuoni. Mwanachuoni anapoondoka, basi elimu inaondoka pole pole tu. Na sisi tukizungumzia elimu tunazungumza, yani tuna uwanja mkubwa wa elimu. Tusipendelee tu elimu mfano ya hadithi au elimu ya tarehe, ni elimu ya kila kitu. Kwa hivyo tuna wazee wetu sisi ambao kwamba ni wazee wameishi muda mrefu, na wao ndio wana elimu ya historia zetu katika nchi zetu. Kwa hivyo wao wanapoondoka, elimu imeondoka, kuna mambo hatutayapata tena. Kwa hivyo kuna kitu ambacho kwamba kilitujia sisi TV Maarifa ya kujua asili yetu sisi kama kabila ya Wadigo. Na wala nikisema Wadigo si ukabila, sitaki kushajisha ukabila, bali ni kitu ambacho kwamba sheria imekitaja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumewaumba nyinyi wanaume na wanawake, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na baada ya kuomba akawajalia ni koo hizo mbari na tabaka, wa qabaila na makabila, litaarafu, lengo na madhumuni kuwatofautisha nini? Litaarafu, mjuane. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mtukufu wenu zaidi ni yule atakayemcha Mwenyezi Mungu, wala hawezi mtu kutukuka katika kabila. Ndio pale Mtume sallallahu alayhi wasallam akatafsiria akasema, la fadla li arabiyyin wala ala ajabiyin, hakuna ubora wa Mwarabu kumtawala muajam, mtu asiyokuwa Mwarabu. Yani kwamba Mwarabu awe ni bora kuliko muajam asiyekuwa Mwarabu. Lakini fadhila zinapatikana wapi? Katika takwa. Illa bittaqwa, isipokuwa kwa takwa. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mtukufu ni mwenye takwa. Leo hii nimetembelea kijiji cha Muhaka. Hapa pambizoni yangu kuna mzee ambaye kwamba utashangaa hivi sasa tuna wazee, yuko mzee ana miaka 106. Yeye mwenyewe atajieleza kabla ya kuminterview, kabla ya kumuuliza maswali yetu, atupe elimu ile aliyokuwa nayo ya kutosha, alafu tuendelee mbele. Kwa hivyo mzee wetu, tuelezee jina lako kamili kwanza ni nani?
Mwinyikai Bakari Kibwebwe.
Mzee anaitwa Mwinyikai Bakari Kibwebwe.
Bakari Kibwebwe.
Mzee wewe unasema una miaka 106 katika wazee wetu.
Ndio bwana.
Huyu mzee kwa wale wanaomjua Ustadh Mwarangi almarhum Salim Bakari Mwarangi, huyu ni kaka yake mkubwa. Kwa hivyo mzee wa mzee Mwarangi ndiye baba yake huyu. Kaoa wanawake wanne, mama yake watano.
Watano, watano.
Mama yake mzee Mwarangi ni katika wale mama za mwisho, lakini mama mkubwa ndio akazaa mzee huyu Kibwebwe. Kwa hivyo mzee wetu sisi kwa umri huo twashukuru kwamba utatupa yanayotosha. Tunataka kuuliza hawa kuhusu kabila ya Kidigo. Hawa Wadigo wana nambari zao, wana kabila zao. Na sisi Waislamu wanaosikiliza, mbona makabila ni mengi tu hapa duniani? Waarabu wana makabila yao, na sisi hatuto msifu Mwarabu kujifakhiri na kabila yake, wala mimi sitaki kutaja kabila yangu nijisifu na nijue. Mwenyezi Mungu amesema litaarafu, mjuane. Kwa hivyo hatujifakhiri na makabila, lakini Mtume swalla sallam alikuwa akitaja kabila lake.
Katika vita vingine alisema ana nabiyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, mimi ni mtume wala si urongo, na mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib. Yani bimaana anakusudia kabila lake, babu yake ni Abdul Muttalib. Kwa hivyo kujifakhiri na kabila haimo, lakini kujua kabila yako imo. Twataka hii kabila yetu ya Kidigo ina kabila yake, ina mbari zake, tunaita mafuko yake. Huyu mzee atuelezee pengine yale mafuko ya Kidigo ni mangapi, unaweza ukayajua pengine.
Mafuko ya Kidigo, kwa kusema kweli, mafuko ya Kidigo hivi sasa hata hatuwezi kuyatambua, lakini mafuko ya Kidigo yaliyotoka huko ilikuwa ni mawili tu, Mgumba na Mkirau.
Ni mengi sana yani. Naam. Ndio. Naam. Kutoka wapi huko? Mgumba na Mkirao.
Mgumba na Mkirau kutoka huko Maka, walitoka Maka Wadigo.
Kutoka wapi waliotoka wapi? Shungwaya. Oh. Ndio.
Wadigo walizaliwa Maka, huko walifanya kuja, lakini Mdigo alikuwa ni Mwajemi yeye.
Ndio.
Alitoka huko na kisomo chake akavuka, ndipo akaja nino Kisingwaya.
Ndio. Shungwaya ndio.
Mdigo alikuwa ni mtu mkubwa naye.
Kwa hivyo walikuwa kabila mbili, Mkirao na Mgumba.
Mawili tu, Mkirau na Mgumba,
Tayib.
ndio alikuwa makabila hayo mawili, lakini hayo mafuko haya yalikuja huku huku
Ndio. Oh, yalipatikana huku huku.
huku huku, lakini ni Mkirau na Mgumba basi.
Okay. Sasa wao walipokuja kutoka Shungwaya waliishi pale, waliishi vile na jamii, na ile jamii waliishi vipi na jamii kina nani?
Nakwambia jamii ilikuwa ni Mkikuyu, jamii ilikuwa ni Mgunya
Mkikuyu na Mgunya waliishi na Wadigo hawa.
na Wadigo hao walifarikiana baada ya kuwa sasa njaa imezidi, na watu wakitoka huko ukija hapa watu waishakula mapanya.
Haya, walifarikiana vipi? Ndio.
Mdigo sasa ilikuwa akitoka huko Machumoni akija ashikae kimsahafu yasoma, lakini sasa akija watoto waishakula panya, wa msahafu tushikaje?
Au shikiki. Ile ni haramu au shikiki.
Ni haramu. Ndipo vyuo vikawekwa wekwa, watu wakaangalia njaa sasa, walitapakana hapo.
Ndio safari ikaanza.
Safari ikaanza, Mkikuyu akakamata njia ya juu ya bara, Mgunya akakamata njia ya pwani, Mdigo akawa hapa katikati.
Ndio. Njia ya bara huko. Naam. Oh, Mgunya nini ya Wabajuni?
Hawa hadi Wagunya tunao mpaka sasa,
Oh, ndio. Kwa hivyo nao wakashika njia ya pwani.
wakashika njia ya pwani ya hii katikati.
Alafu Wadigo wakashika njia ya hapa katikati. Naam, haya walipofika wapi sasa?
Sasa walikuja mpaka Mombasa, lakini kumbe Wareno washapita.
Shingia, ndio.
Mdigo akakaa hapo Mombasa.
Wareno ni wale waliojenga ile Fort Jesus, kina Vasco da Gama wale. Ndio.
Wao walipita wakaenda zao.
Ndio.
Sasa Mdigo alipofika pale akakaa pale Mombasa, akakaa, lakini akaona hapa nitoshi mimi. Mdigo akaondoka mpaka Kwale. Hapo Kwale ndipo watu walipogawanyana hapo sasa, yakaanza mafuko hapo hapo Kwale
Ndio, wakagawanyana hapo kuanzia Kwale sasa. Na hizo zote ni safari za kutafuta maisha.
za kutafuta maisha.
Ndio, ndio, ndio. Kwale sasa. Haya, Kwale kuondoka Kwale sasa.
Sasa Wadigo wakatapakana pale. Wadigo wengine wakawa huko sehemu za Duruma Duruma, wengine wakawa humu mpaka wakaja mpaka Mdigo huyu Kitumbo sasa ndiye aliyekuja mpaka Gogoni, akakaa Gogoni.
Ndio. Simba. Gasi hapa Gogoni.
Gogoni huyo Kitumbo
Huyu Kitumbo. Kwa hivyo wamepita sehemu hizi Mwabungo mpaka hapo Gogoni.
mpaka hapa Gogoni ukawa mji huo, wakakaa hapo, kisha wakavunja pale, wakaja Kinondo.
Ndio. Haya, Kitumbo ehe. Kinondo. Nani ni huyo Kitumbo au ni mwingine?
Ni huyo Kitumbo na ndugu yake Mwagogo
Ndio. Ndugu yake Mwagogo ehe.
lakini wana wakina Nyiro, wana hawa Wabwirani, hawa wakina Ngome, wote ni watu pamoja hawa, lakini yakatokea sasa hawa wakina Ngome wakawa kama ndio waliotawala hawa wenzi wao wote.
Ndio. Ndio. Ndio wakatokea. Makabila yakatokea humo sasa. Ndio.
Huyu kina Ngala ndiye aliyepita mpaka kwenye kule kuna Zombo, kina Ngala huyu mlima wa Zombo akawa pale kina Ngala.
Zombo. Mkinangala huyo. Akaenda mpaka mlima wa Zombo. Mlima wa Zombo ni kule Mrima. Ndio. Ndio.
Sasa huyu kina Ngala naye alikuwa ni mkubwa zaidi ya hawa akaitawala kutoka huko mpaka Likoni.
Ndio. Oh, kutoka huko yani ni lungalunga huko mpaka Likoni ndio akawa mtawala.
Mpaka Likoni akawa ni Mdigo tu.
Ndio. Ndio.
Hawa Waduruma walikuja wakati wa vita vikuu.
Kutoka wapi?
Vita vikuu vya Jerumani na Mngereza. Sikia.
Ndio.
Vita vikuu vya Jerumani na Mngereza ndipo hawa Wadigo washatawala hii nchi yao. Ikaja vita hivyo vya Jerumani na Mngereza. Jerumani anataka hii Kenya. Nini huyu nini naye anataka hii Kenya. Wakapigana
Ndio vita vya kwanza hivyo.
vita vya kwanza. Vita vya kwanza vilipigwana na mzungu mmoja alikuwa akiitwa Bwana Wiva. Mzungu wa pili alikuwa ni Dixon. Vilipigwana mpaka Mkongani. Ilikuwa vita vya hivi vya maguu tu, watu wanafuatana mpaka ifika Mkongani, Bwana Wiva akauliwa bwana.
Ndio, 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 ndio.
Usikie kama kuna kaburi ya Wiva kule.
Ndio nimesikia, ndio nimesikia. Sasa hapa, kutoka hapa sasa, huyu wa kuishi hapa Kinon, wa kuishi hapa Gogoni anaitwa nani huyu?
Huyu ndiye nakwambia aliyetawala ni huyu ni Mkina Ngome, lakini ilikuwa sasa ni Mbega yeye.
Haya, sasa mimi nina swali lingine ambalo kwamba pia ikiwa mafuko au hizi mbari za Kidigo ni nyingi mno, lakini hatuwezi kuzijua, lakini kuna baadhi sisi tunazisikia. Hebu tuswahihishe hizi haya majina yao. Sisi tunasikia kuna Mkina Ngome, Mkina Chidziru, Mkina Njemi, Mkina Tsui, Mkina zote
Wakina Njemi so, yote haya mafuko, lakini yote ilikuwa yako chini kwa Kina Ngome.
Mkina Ngome. Ndio, ndio. Sasa haya makabila haya mimi ninafikiria kama mfano wale Waarabu, kwa sababu ndio makabila ya zamani Waarabu. Waarabu wana makabila yao, utasikia kuna Bani Hashim, ili chimbuko hili linatokana kwa Hashim, ni babu yake katika babu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu kuna Bani Adi, utasikia wengine Bani, kuna mpaka Bani Kalb. Bani Kalb, yani ukitafsiri tafsiri sahihi ni Bani Kalb, watoto wa mbwa. Bimaana kuna kabila linaitwa Kalb mpaka wakaitwa Banu Kalb, watoto wa mbwa. Nafikiri kuna historia zao, sababu gani wameitwa Kalb. Nataka tu katika huu Digo ni mafuko gani ambayo kwamba unaweza kutupa tafsiri yake, maana yake tujue kwamba huyu Mkina Ngome, Mkina Ganzo au Mkina nini, maana yake kama lipi mfano?
Ngome. Wajua yeye Mngereza alitawala nchi, kwani Waingereza si wengi?
Ni wengi.
Ni wengi. Sasa kila kabila kwa kusema kweli lazima atatoka mtawala.
Ndio.
Maana wakati alipotawala hii nchi huu Mngereza alianza kuja kwa Wadigo kuzungumza nao kama wenyewe.
Ndio, kama wenyewe.
Alikuja Mngereza akazungumza na hawa Wadigo kama wenyewe. Mwarabu ndiye alianza kufika hapa, lakini sasa Mwarabu alipomwona mzungu amekuja hapa aliwaambia, sasa nyinyi Wadigo kwa kusema kweli mtapotezwa, kwa sababu huyu mzungu ana mambo ya kizungu, na ukiingilia kwenye wazungu utakuwa Mkristo wewe, utapata chochote. Na Mdigo sasa vyuo amevitupa, hana elimu yoyote. Je, utafanya
Akaogopa kuingia kule kwa sababu ya kuwa Mkristo.
ya kuwa Mkristo? Kumbe Waarabu waishasoma bwana. Sisi tukienukia hapa, kwa kusema kweli, Wadigo walikuwa kama watumwa wa Waarabu.
Waarabu ndio.
Walikuwa kama watumwa hawa Wadigo, kwa sababu yeye elimu hana. Sasa atumiwa tu. Mzungu alipokuja akazungumza na Wadigo mpaka wakaelewana. Nafikiri bendera zilikuwa mbili, ya Mwarabu na ya mzungu. Ya mzungu iko juu, ya Mwarabu iko hapa chini. Akawa huyu mzungu sasa ndiye aliyetawala hii nchi, Mwarabu yuko chini ya mzungu. Lakini ukisikia kuna maliwali mliyaona nyinyi?
Umri wetu hatukuona.
Liwali ilikuwa ni mtu kama DC.
Sasa tuje Hivi sasa tuje kwenye maana ya hizi kabila. Mfano niseme Mkina Chanze, Mkina Ganzo, Mkina Ndaru, yani tutakuwa tunamaanisha nini? Mfano nikisema Mkina Chanze, kwa nini akaitwa Mkina Chanze?
Mkina Chanze ambaye kama ni mtu ambaye naye alielimika kivyake, eh? Sasa naye ana fuko lake, maana mtu huwa utumwani mpaka akajitoa naye kwenye utumwa. Sasa hawa ukisikia kuna Wachombo wa Bwira ni hawa wa Kinanyiro. Ukisikia Mkina Chanze, huyo Mkina Chanze ni hawa hawa wa ninino wa hawa wa hapana, liko fuko moja hili la Waziriwe.
Wabwirani, Wakina Chombo, Waziriwe.
Ziriwe ilikuwa ni mtu mkubwa sana.
Sasa mpaka aitwe Mkina Chanze amefanyaje? Kuna Chanze nini?
Ama sasa ni mtu wa kurukaruka, aenda zake huko na Mkina Kulo ni mtu mwinzaji.
Oh, kwa hivyo Chanze ni ku oh. Mkina Kulo nini?
Sasa akija hapa ananuka harufu wenye hao za nyama,
Harufu ya nyama.
ama ni ndio wanakwambia
Yaani wamekuja lakini watu wasema wanukia nyama.
ananuka harufu za nyama na China Kulo hao.
Oh, yaani wametoka kuwinda wakapata mnyama anaitwa kulo.
Nyama wakala nyama mpaka sasa za wanuka, nyama za wanuka.
Okay, zanuka.
Sasa ni wangu ni achina Kulo haone ainzazi achina
Na huyu Mkina nani? Mkina Ganzo.
Mkina Ganzo alitoka huko safari akija hapa Ganzoni, watu wanshahama, akazaliwa hapa,
Okay. Akazaliwa sehemu kwamba watu wamehama, paitwa Ganzoni yani.
wamehama Ganzoni.
Mashallah. Sawa sawa, sawa sawa kabisa, sawa sawa. Kwa hivyo nafikiri kwa mukhtasari huu ni kwamba unatuambia ni muhimu sana mimi kama mtoto wa Kidigo nijue kabila yangu, nijijue ni Mdigo lakini Mkinabi.
Ndio bwana, ama ni Mkinabi.
Kwa hivyo kabila la Kidigo lachukuliwa kwa baba au kwa mama?
Kabla Kidigo la chukuliwa kwa mama.
Kwa mama. Okay.
Mino wanijua mimi Mwangome,
Mwangome.
nilizaliwa na wakina Ngome, lakini fuko langu mimi sasa hapa nazaa Wadhiriwe,
Okay.
maana mimi ni Mkina Mwachome, fuko langu ni Mkina Mwachome
Na unazaa Wadziriwe.
Wadhiriwe.
Na mama yao hao watoto ni
Mama ni hiyo nile yao ni Ngala.
Kiswahili. Mama yao ni Ningala. Kwa hivyo wale watoto watakuwa wakina Ngala.
Wakina Ngala au watoto wangu sasa hata za wakina Ngala hapa.
Oh. Kwa hivyo yale mafuko sana yanaelemea kwa mama.
Mafuko yenda kwa mama, yenda kwa mama. Sasa kiwa hujui hivyo utakuwa hatari kubwa.
Oh. Kwa hivyo inamaanisha Wadigo walienda mpaka kule Tanga. Mimi nikifika Tanga naulizwa wewe ni Mkinabi, na nilipojielezea nikaonyeshwa watu wangu.
Kuonyeshwa watu si huyu ni nino Muhammad Mwasifa amjua Muhammad Mwasifa ndugu yake nani?
Mashallah. Mwarangi.
Ndugu yake Mwarangi. Lile jina la Mwasifa ni jina la mtu wa Tanga.
Okay.
Huyu mtu wa Tanga alikuwa akija kule kwetu, ilikuwa ni baba yetu alikuwa akimuita mjomba wake, ilikuwa akilala mwangu nyumbani huyu bwana, lakini ilikuwa ni mtu biashara.
Okay. Mashallah.
Akaenda Mombasa akachukua vitu vya Mombasa vile manguo na nini, akaenda zake Tanzania. Kwake ilikuwa ni kule Kilulu kule.
Mashallah. Mimi nafikiri kwa muktasari huu nimpumzishe mzee wangu kwa sababu ni mtu mzima. Tunataka kusema kwamba tumehimizwa ya kwamba tujue makabila yetu. Sikuyajua kwa sababu ya fakhri, lakini Mwenyezi Mungu anasisitiza kwamba tumewatofautisha hivi. Pia akasema wa min ayatihi, na katika alama zake kwamba Mwenyezi Mungu yupo, khalqu samawati wal ard, katika dalili zake kwamba Mungu ndiye anapeleka ulimwengu. Khalqu samawati wal ard ni kuumba mbingu na ardhi, na tunajua ardhi iko chini na mbingu iko juu. Hizo ni katika alama zake. Alafu akasema wakhtilafu alsinatikum wa alwanikum, na kutofautiana ndimi zenu, yani makabila yenu. Ndigo huyu ni Mwarabu, huyu ni nani. Pia ni katika alama za Mwenyezi Mungu kwamba wewe Una lugha yako na wewe una lugha yako. Wa alwanikum, na rangi zenu pia kutofautiana. Ikiwa rangi zenu zatofautiana, ikiwa ndimi zenu zatofautiana, inamaanisha pia mambo mengine mtatofautiana, lakini msitofautiane ya kwamba mnaweza mkateta. Inna fi dhalika la ayatin lilalamin, hakika katika hayo kuna alama kubwa, kuna elimu kubwa ya wale walimwengu wajue kwamba Mwenyezi Mungu ndiye peke yake na ndiye mwenye kuumba ulimwengu. Mimi ni Mkinanjemi upande wa kwa mama, upande wa kwa baba ni Mwandaru. Wewe ni Mkinabi, Mchinabi we. Kwa hivyo tuelezee na wewe. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.